Kwanza nashukuru sana Mungu kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiwa balozi wa makampuni tofauti tofauti, na leo hii nimekuwa balozi tena wa GSM Coconut Cream. Ni nazi ambayo iko mtaani na inafanya vizuri, nazi yake ni nzuri sana, that's why niko hapa.
Okay.
Yes.
Lina thamani gani hili dili?
Eh?
Dili ina thamani gani?
Hela nyingi. Sasa unafanya masaa GSM kampuni kubwa kabisa, nadhani itakuwa ni hela ndogo kwa unavyoangalia.
Zaidi ya milioni 100 labda.
Of course. Yes.
Umezungumzia kwamba inarudisha hata wale walioachana. Wewe pia umeachana na Uchebe. Itamrudisha Uchebe? Si ndo nazi umesema kwamba
Kwa kule nilishatoka, haitawezekana. Ni sawa sawa na gari liko kwenye mlima, unataka kulazimisha kurudisha chini. Hii ni ngoma imevuta and black.
Aha.
Tuendelee.
Imekuwaje rahisi yako kupata GSM Coconut Cream kwa
Kina mama jiko hili
Kwa sababu wengi wanaona ambavyo nafanya kazi na makampuni tofauti, impact yao inavyorudi kwenye kazi zao, so wakaona kunitafuta na mimi nifanya nayo kazi as a mama, nafanya vizuri kwenye jamii na vile vile jamii inanielewa, ninachokisema ni cha ukweli.
sababu
Kwa hiyo mimi vitu kama hivi ambavyo naweza kuvishiriki vya nazi ni sehemu ambayo mimi niko navyo, si ni mpishi, napika, najua ni kitu gani kizuri. That's why wakanichagua mimi.
una muda gani umeanza kuitumia hii GSM Cream Coconut?
Sasa hivi nina kama mwezi mzima. Yes, na ni shuhuda wa hilo. Yeah.
la mwisho Shilole, kwa sababu ukikaa na umbea unaumiza.
Uliza wewe, wengine watauliza tena. Uliza.
Haya bana, umejaribu kumtafuta Snura kuweza kuweka mambo yenu sawa kama binadamu.
Sina tatizo, nilishalimaliza siku ile. Mimi huwa nikitoa jambo nimemaliza. Sumu yangu iliisha hapo, basi. Kuna swali jingine? Sina mambo mengine tena kuzungumza kuhusu hilo jambo. Yes my dear, nina mpango, nishapata flame ya kufungua Shishi Food hapa. Kwa hivyo mpaka mwezi wa 8 mwishoni tutakuwa tuna Shishi Food Kariakoo. Yes. Bei zetu ni reasonable. Huku tunajua tena nyumbani lazima tuweke vitu ambavyo vinaendana na wao.
ndugu yake
Kwa hiyo 5,000, 4,000 mwisho wetu ndio tutakuwa huko hapo. Lakini unapata kile kilicho bora.
bado
Mwenye swali.
tuharibu ni kelele.
Mpaka unapokea hii, ulikuwa na tenda ngapi ambazo umeachana nazo na ni kwa vigezo gani?
Nyi wanangu tulieni,
Kwa kweli walikuwepo watu wengi, lakini mi naangalia kitu ambacho kilicho bora.
mi siwapingi, naongea taratibu.
Na vile vile naangalia mkataba ambao uko una manufaa gani na mimi.
We, mi nipo kazini hapa, we vipi?
Yes, ndio hivyo.
Wewe unataka nyasi?